What's up guys, my name is Amisi Hassani bin Tygo Alo Bochona Nyakialo Ndalo MMMC Sumaro Kutu Inshallah from Kansas City. Na leo nitakwenda kumtembelea aliyewahi kuwa kiongozi aiza presida wa vijana wa Kibondo hapa Kansas City, Missouri, na kwenda kupiga naye story atuambie mambo gani ambayo aliyafanya kupitia gisi alivyochaguliwa kuwa mwenyekiti wa Kibondo. Naye si mwingine ni Donat kutoka Kansas City, Missouri. Kwa hiyo watch guys, we are here. Yeah, check it out behind the camera, Shukuru Isaac. Tunakwenda kumtembelea kaka Donat aliyewahi kuwa kiongozi wa vijana wa Kibondo hapa Kansas City, Missouri. Tunakwenda kupiga naye story mbalimbali kuhusiana na maisha yake, kuhusiana na maisha yake ya uongozi, maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo ningependa kuwe na mimi, ungana na mimi. It's all about story, it's all about good story. Nawapenda sana. Kama hujasubscribe, ningependa subscribe YouTube channel yangu ya Amisi Hassani TV. Tuko pamoja, nawapenda sana. Check it out.
Ángel la ciencia.
Ye, ndugu wapenzi watazamaji wa Amisi Hassani TV, kama nilivyokuambia, nitakwenda kumtafuta ndugu Donat Lwamba.
Lwabanya.
Donat Lwabanya ambaye aliwahi Donat Lwabanya Doxido ambaye aliwahi kuwa president aiza kiongozi wa vijana hapa Kansas City, Missouri, na tutakwenda kumsikiliza kuhusiana na maisha yake ya uongozi uliopitaga na maisha yake ya kawaida na mambo mengine mbalimbali ambayo ulikuwa hujui na utakwenda kuijua leo. Habari yako kaka?
Fresh ndugu.
Unaitwa nani?
Naitwa Donat Lwabanya, lakini kwa jina maarufu naitwa Doxido.
Jina gani ulikuwa unaitumia mwaka primaire?
Kifupi ni kusema unajua mtu waga anajulikana kwa majina mbalimbali. Na kipindi nilikuwa niko école primaire nilikuwa naitwa jina Dona, lakini nilivyoanza première CO watu wakawa wananitaita Doxido, Doxido, Doxido na hadi hivi.
Kwa hiyo jina Doxido imedumu kwa muda gani sasa?
Ni takribani hata miaka 10 hivi, kwa sababu nikiweka miaka ambayo nimeshamaliza masomo high school ile ya Afrika hivi ni nafikiri ni miaka kama 4 hivi, na nikitoa hiyo miaka 4 nikianza kuanzia mwaka elfu, maana mimi nimeanza primary CO ilikuwa mwaka 2018 19. Sasa leo tuko mwaka wa 2020, nafikiri ni miaka 10 na zaidi kidogo. Yeah.
Okay, nimekufuata hapa ili tupige story mbalimbali kuhusiana na maisha yako. Uliwahi kuwa kiongozi, si ndio? Sasa ningependa nijue ulikuwa kiongozi wakati gani?
Kiongozi wa aina gani?
Kiongozi, nazungumzia kiongozi wa Babondo, yani wa vijana wa Kibondo wa Kansas City, Missouri.
Yeah. Nafikiri Marekani nimeingia mwaka wa 2016. Ilikuwa mwezi wa 6. Tulivyofika mwezi wa 11 hivi tulipata wageni kutoka South Dakota ambao waliletwa na ndugu yetu ambaye anaitwa Makyo Kabwali. Yeye ndiye kiongozi wa vijana wote Umarekani mzima. Walivyofika hapa, nafikiri vijana wa hapa walinipa uaminifu, wakasema ya kwamba iwapo sisi hatujafanya uchaguzi basi tutamweka huyu ndugu Dona kwa kama kiongozi wetu. Ndo pale sijui ni lugha ya Kifaransa, sijui ni lugha ya Kibembe, sijui ni lugha gani wanamuita kiongozi wa mpito, maana hawakufanya nani uchaguzi. Mimi nikawekwa kuwa kama vile kiongozi wa mpito, na kama sijakosea, wewe Tigo ulikuwa kwenye kamati yangu, unasikia? Nikatengeneza vitu vyangu pamoja na vijana. Nafikiri Mungu kweli alinisaidia, nilifanya kazi nzuri sana. Sasa baada ya hapo ikagundulika ya kwamba pakuwe na uchaguzi. Kibinafsi mimi nilikuwa nimekataa kugombea. Ikaja ikaonekana ya kwamba kwenye state yetu ya Kansas City hapajajitokeza kijana mmoja ambaye atajitokeza kuwa kiongozi wa vijana. Ikaonekana kuna kijana ambaye anaitwa Foste, yeye ndo ambaye alipeleka jina lake ili achaguliwe kuwa kiongozi. Vijana wakawa wameniweka chini, wakaniambia bana, Tupa jina pale, labda tena unaweza ukapita. Nikasikiliza vijana wenzangu, nikatupa jina, wakanisaidia tena, nikapita, nikawa kiongozi tena wa vijana wote, president de tous les jeunes garçons et les jeunes filles hapa Kansas City, Missouri.
Okay, bwana Donat, kulikuwa na umuhimu gani wa kujigroupe kama vijana wa Kibondo hapa Kansas City, Missouri? Kuna umuhimu gani wa kuwa na hiyo group?
Unajua umuhimu upo kwa sababu ya hata Biblia inasema ujana ni nguzo yao wenyewe. Kufuatana na mzee hawezi akafanya kitu hajachukua mawazo kwa kijana. Na niseme kitu kimoja, kama tunasema emo ya Lubaka ni kwa sababu ujana ni nguvu siku zote, na kwa yule ambaye tunayemjua ya kwamba yeye ndiyo kiongozi wa vijana hapa, tunatakiwa tumvishe pete zote, tumpe nguvu zote na tumpe uaminifu wote, ili yeye afanye kazi na sisi turizike na ile kazi.
Okay, asante sana. Kama ulivyosema sasa hivi ambazo kwa upande wako ukikaa chini huwa unazikumbuka ambazo ulisaidia Lubaka lwa Babondo hapa Kansas kwa kiongozi, ni mambo gani ambayo uliyafanikisha katika uongozi
Kipindi mimi nilikuwa kiongozi wa emo ya Lubaka hapa Kansas City, nafikiri niliwahi kuingia kwenye vikao vya watu ambao mimi sijategemea, na Mbembe alisema wa ubwela aima wa uwa, kwa sababu wao walinipa zimoja mbinu ambazo mimi naweza nikazitumikisha hata katika maisha yangu, ambazo mimi nilizitengeneza hata kwa umoja wa vijana hapa Kansas City, kwa sababu kwanza tuliongelea kuhusu utamaduni wa Wabembe, na ule utamaduni mimi naujua na utambua, maana mimi niliwekwa chini na wazee wa hapa, na hizo kwanza ni faida mojawapo ambazo waga zitoke katika akilini mwangu. Kingine, leo tuna kiongozi ambaye ni mgeni kidogo katika uongozi wa umoja wa vijana hapa, anaitwa Mizose. Pamoja na yeye hajachukua ile nafasi ya kutaka kuomba mawazo kwa watu, nafikiri ni vingi ambavyo mimi kibinafsi nitamuonyesha ili vimsaidie katika uongozi wake. Na hizo ni faida ambazo mimi nilizipata katika uongozi wangu, licha sikumaliza ule mkataba wangu, sikumaliza, lakini ile kidogo mimi nitamsaidia.
kabisa hapo? Au kumalizaga manda yako, nini kilitokeaga? Uniambie tu
Kifupi ni kusema ya kwamba unajua yule ndugu yetu ambaye nilikuwa nikiongoza naye, kati yangu na yeye kulitokea ka tatizo fulani, ikaonekana mimi siishi kwa unafiki.
tatizo gani?
Tatizo ilikuwa ile ya alitaka ajiweke yeye ndo kiongozi zaidi kunizidi mimi ambaye nilikuwa ndo number 1, yeye ndo alikuwa number 2. Akataka yeye number 2, number 1 atembelee zile nyayo za number 2. Sasa hiyo ilinisumbua, nikaona kuliko kufika mbali zaidi afadhali nijitoe, kwa sababu kama uko kiongozi wa vijana wa Babondo hakuna ambaye anakupa mshahara wa pesa, ni kwa sababu tunataka tudumishe jamii ikue kwa pamoja. Lakini niliona labda mwenzangu hataki kunisikiliza, nikaona no, niko mwanadamu kama yeye, pamoja nitachukua maamuzi ambayo haiko sawa, afadhali mimi nichukue maamuzi ya kujitoa kwenye uongozi. Lakini tofauti na hilo, niko tu naendelea kuwajibika pamoja na emo ya Lubaka ya hapa Missouri.
Kukuongoza gani ambavyo
Ya unajua mimi sitaongea sana, nitaongea kidogo. Mbele ya Mizose kuapishwa kuwa kiongozi wa emo ya Lubaka hapa, ambao walikuwa mbele yake walikuwa wakina Ekela. Na kipindi mimi naongoza, Ekela alikuwa sekretari wangu, alikuwa mwandishi wangu. Unajua ukiwa kiongozi unatakiwa uwe mtu ambaye una uvumilivu, kwa sababu ukiunda kikao kuna wale ambao wanakujaga eti tunaenda pale kwa sababu tumpe maswali. Hizi swali zitakuwa kinyume na ile mada ambayo wewe unaitoa, na watakuuliza maswali ili wewe ukasirike. Unasikia?
Alafu kitu kingine, kuna zile changamoto za ukiwa unaongoza watu 100, sio kila mtu ambaye atakupongeza au atakupenda. Na ukitaka kundi lote likupende, utaonekana uko nafiki. Niko serious bro, kwa sababu ya uwezi ukatafuta upendo kwenye kijiji kizima, hapana. Utakuwa mmoja watakupenda, wengine watakuchukia. Sasa inatakiwa wewe uwe pamoja nao wote ili wasikilize yale maoni yao, na kile ambacho wewe unapangilia kukiongea kwao watakielewa, kwa sababu huyu ni kiongozi wetu. Alafu kwa njia ya changamoto ambazo mimi nilipitia amo, mimi kama Donat, changamoto zile zilikuwa zile za vurugu kwenye kamati yangu tu, lakini wale watu ambao nilikuwa nawaongoza siwezi nikawaongelea kitu kibaya, hapana, hapana.
Okay, ndugu Donat, nashukuru sana kwa majibu yako mazuri. Ningependa tu nikurudishe nyuma. Tulikuwa na uchaguzi hapa mwezi wa kwanza kama sijakosea, ilikuwa ni tarehe 5 tarehe 4 tulikuwa na uchaguzi. Uchaguzi unaenda kwako.
Kwa upande wangu nafikiri state ikiendelea hivi itakuwa fresh,
Kwa nini?
kwa sababu uchaguzi ambao waliufanya mwaka huu ulienda vizuri sana. Nikikumbuka uchaguzi ambao tuliufanya mwaka 2017, ilikuwa 2017 kama sijakosea, ulikuwa kinyume na sheria. Licha mimi nilipita, lakini haikufanyika kama uchaguzi unaofanyika. Alafu kitu kingine, uchaguzi wa mwaka huu ulipita vizuri sana sana sana. Kama Mizosa alipita, mzee wetu Esanjo akapita, mama Alfonsina akapita, walipita kwa njia ya ukweli. Yes, mimi nilirizika na ule uchaguzi.
Okay, nashukuru Donat. Hapo ulizungumzia kuhusiana na swala la Mizose. Mizose kila mtu anajua ni kiongozi, hasa ni president wa vijana hapa Kansas City, Missouri. Comment ziko mingi sana mtaani. Kwa nini hajaanza kazi wewe kiongozi? Kwa nini hajaanza? Hapo hapo kwenye Mizose kama president. Unaonaje uongozi wa Mizose? Kwa sababu ni mwezi sasa hivi kama sijakosea, aidha ni wiki 3, wiki 2. Kwa nini hajaanza kazi rasmi?
Oh, labda nikikumbuka Mizosa alisema kama tumpe kama wiki ili ajaribu kufikiria kipi ambacho atakifanya. Na
Na wiki tayari ishapita.
ya kwa hiyo macho yote iko kwake, sisi hatuwezi tukaongea chochote.
Kama mkongwe ambaye uliwahi kuwa kiongozi, nini tatizo? Kwa nini? Nini kinasumbua mpaka aanze kazi?
Kifupi ni kusema hivi, unajua uongozi ni kitu ambacho kiko tofauti sana. Mizosa alisema eti tumpe kura, tukampa kura akapita. Ameshapita tayari. Yeye ndiyo kiongozi wa umoja wa vijana hapa Kansas City wa ya Mbondo. Kwa hiyo sasa hii ni nafasi yake. Lakini baada ya yeye kuapishwa kuwa rais wa vijana hapa, yeye alisema ya kwamba yeye tumpe kwanza nafasi. Kama amesema wiki moja na kama imeshakuwa mwezi, hatuwezi tukajadili kuhusu hilo mada. Ni nafasi ya kumuuliza yeye.
Kwa hiyo kama kijana unaweza ukatoa comment gani kuhusiana na hilo swala?
Yeye kiufupi amekosea, kwa sababu hata tukienda kwa nchi, kipindi John Pombe Magufuli au Tshisekedi Tshilombo alipitaga kuwa rais wa Kongo au Magufuli alipitaga kuwa rais wa Tanzania, alitoa ile kamati yake mapema sana. Na nafikiri kama Mizosa ameshatoa kamati, lakini watu wameshanungunika. Na Mizosa hawezi akaweza bila kuwa anajiweka mbele ya wale watu ambao walipitaga pale.
Okay, nashukuru sana. Neno moja kwa Mizose kama ushauri, kama mkongwe. Unaweza kumwambia nini Mizose? Anakusikia sasa hivi kupitia Amisi Hassani TV. Unaweza kumwambia nini?
Ya Mizose kifupi ambacho nitamwambia ni kusema ya kwamba ajiongeze kiakili. Ajiongeze. Mimi Donat naweza nikamwambia, lakini yeye mwenyewe ajiongeze, ana asifatane na ile maneno ya watu tu.
Okay, nashukuru sana kaka Donat kwa majibu yako. Kama nilivyokuambia niko na Donat all the way from Kansas City, Missouri.
Yeah.
Aliwahi kuwa president, aidha kiongozi wa vijana wa Kibondo hapa Kansas City, Missouri. Donat, unaweza ukaniambia nini kuhusiana na unafiki, neno unafiki hapa Kansas City, Missouri ambapo?
Bro, unafiki huo unatawala dunia nzima. Ni kusema unajua unafiki. Leo una radio, una television, right?
Yeah. Yeah.
Yeah. Ni kusema ya kwamba Donat na Tygo wako na relationship, tuko ba friends, right?
Yeah.
Ni kusema ya kwamba si kila mtu ambaye anakuonyesha cheko ndo anayekupenda bana. Just keep going kwa kazi yako.
So powerful.
Yeah. Endelea na kazi yako. Hata mimi Donat tunafanya interview, naweza nikakuonyesha cheko, lakini kuna mtu ambaye ameshanipa issue ya kumuua Tygo, naweza nikakuua. Huo ndio unafiki
Okay, kwenye maisha yako ushawahi kukutana na wanafiki wangapi? Usiwataje kwa majina, labda ulishawahi kugundua na ukajua eti huyu mtu ni mnafiki.
bro. Ni wengi sana, ni wengi sana. Yeah.
Okay, una ujumbe gani kwa wanafiki?
Unajua mbele ya Mungu hakuna dhambi ambayo ni ndogo na ingine ni kubwa. Hapana, dhambi zote ziko mu level moja, na unafiki pia ni dhambi. Kwa kile mtu anachokifanya matokeo yake itafika kwa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Okay, tumeongea sana, nashukuru sana. Unaweza kuambia nini mashabiki wa Amisi Hassani TV?
Ni kusema ya kwamba Amisi TV ni kijana ambaye anaishi Kansas City, na hiki ambacho amekifanya ni kitu ambacho kinatupa sisi mwanga zaidi, sisi tufanye vitu zaidi ya hivi ambavyo amekifanya. Na Amisi TV ni kijana shupavu, na mimi niko miongoni mwa watu ambao wanampa moyo. Amisi TV ni mtu ambaye anajulikana Kansas City na ulimwengu mzima. Kwa hiyo kama sisi hatujampa sapoti, Amisi TV hawezi akaendelea. Kwa hiyo bro, endelea na kazi yako.
Asante sana.
Ikiwa mtu anakuchukia kwa kazi yako, sisi tutapambana na wewe na kazi yako itaendelea. Pambana na kazi yako.
Asante sana.
Yeah.
Okay, hapa pembeni niko na brother Juma Mbuto. Habari yako kaka?
Fresh fresh. Eh?
Unasemaje?
Ah, fresh tu tupo tunavumilia.
Kaka, nilikuona juzi juzi ulikuwa Washington DC. Nini kilikupeleka Washington DC?
So Washington, kweli nilikuwa Washington DC, ila kuna mambo ambayo tulikuwa tunafuatilia. So, unajua si vijana tukishaenda Washington, kuna mambo ambayo tunafuatilia ni mambo ya passport.
Vipi, mnatenda Afrika nini?
No, passport sio kwenda tu Afrika, kuna nchi mbalimbali za kwenda, na unajua katika maisha naweza nikashauria watu kuwa na passport ni vizuri, kwa sababu kunaweza kukatokea mambo ya ambayo wewe utarajii ya ghafla tu ukiwa na passport, hata nchi zingine pasipokuwa Afrika, hata Uingereza, Ufaransa, hata Australia, unaweza ukaenda, unaweza ukapata. Nichukulie mfano kwanza kwa ndugu yangu hapa Baba Sara alipata msiba kuhusu mama yake mke wa mwongozi Ilunga pale Mjee. Ingelikuwa eti alikuwa na passport karibu, hiyo ilikuwa namuahirisha kufika pale kwenye msiba, na isi angeenda haraka, ingelikuwa iko na passport, kwa sababu passport ni kitu ambacho kinarahisisha safari yako, na ndio maana tulienda kufuatilia tuwe na mapassport ndani ya nyumba.
Kwa hiyo mlifanikisha kuwa na mapasipoti?
Ya tulifanikisha kiukweli, tulifanikisha, tulitembea vizuri, ijapokuwa kulikuwa na mvua ambayo ilisumbua, lakini mvua haikutukata tamaa, tuliendelea na tukafanikisha kila kitu.
Sasa ilichukua gharama gani kwa mmoja mmoja wenu kupata ile nani passport? Gharama kifedha yani.
Gharama kifedha, nichukulie kifedha yote, yani niongee pale ambapo tulifikia, kwa sababu pale ambasada gharama ni dala 200 na mia na nani dala mia, kama ni dala 200 ile na 805, ya ndo gharama yote.
Sasa ni ugumu gani ambao mliupata mpaka mpate hiyo passport?
Ugumu tuliopitia kweli, kupata parking, kwa sababu tulikuwa naenda na gari ya kukodi. Gari yenyewe ilikuwa gari inachukua watu karibia 15. Sasa kwa kupata nafasi ya kupaki hiyo gari ilichukua muda sana, kwa sababu tulizunguka kweli, kwa sababu Washington DC ni tofauti na huko ambapo tunapoishi nani Missouri, inachukua nani dakika kweli kupata parking. Kwa kupata hiyo parking yenyewe tulitoa hela kwa kupata parking, tulitoa dola 21 kwa siku nzima. Baada ya kupaki hapo tukachukua Uber. Mwenyewe unajua Uber ni kulipia tena, kwa sababu kutoka pale tulipopaki ile gari na kuchukua Uber kwa gari ilikuwa dakika 8. Fikiria kwa mguu ilikuwa kama dakika 30 hizo 40 hivi.
Dakika 8. Ndio.
Kwa hiyo ilituchukua muda kabisa kwa kufika pale, na ndo kikwazo ambacho tulichokipata hicho, lakini mambo mengine yalipitikana tu fresh.
Kama kawaida tu.
Okay, umeshafanikisha kupata passport.
Yeah.
Ni vitambulisho vingine vipi ambavyo ushakuwa navyo ambavyo uko tayari labda sasa hivi ikitokea dharura ya kusafiri unaweza ukasafiri kama Afrika, Australia? Ni vitambulisho gani vya muhimu ambavyo ushakuwa navyo tayari ambavyo unaweza ukasafiri hata sasa hivi?
So passport nilienda ichukua, lakini kwa vitambulisho ambavyo nilikuwa nakutania navyo, nilikuwa nakutania na green card na travel document. Lakini kwa travel document nilivyosikia, sidhibitishi, nilivyosikia travel document kwenda Afrika, haswa haswa nchi ambayo tuliotoka sisi Tanzania, pale Dar es Salaam, hawawezi wakakupokea kwa sababu ni vigumu, labda ushukie Uganda au za Burundi. Lakini hiyo travel document unaweza ukaenda hata Ufaransa, Australia, Uingereza, hapo wanakupokea vizuri. Lakini travel document niko nayo ndani, lakini niliona nichukue na passport kwa sababu inarahisisha kufanya vitu vyako kawaida.
Okay, nadhani sisi wote hapa tulikulia katika nchi za tulikulia ukimbizini, right? Ni passport gani ambayo ulienda kuchukua, ya Tanzania, aiza ya Kongo, aiza ya wapi?
Passport nilienda chukua passport ya Kongo, lakini kimoja ambacho naweza nikashauria, kwa sababu kuna mabari tulivyoenda sisi tulisikia mabari, mmeenda chukua passport ya Kongo. Kuna baadhi ambao wanaopenda uraia hapa Marekani, sio kila mtu, lakini kuna baadhi wanaopenda uraia hapa Marekani. So ilichukua kweli kwa kuchukua maamuzi kwenda kuchukua passport, ilichukua muda kufikiria, kwa sababu tulivyosikia mabari ilikuja eti mkichukua passport, mkipenda kuchukua uraia wa hapa hamtaupata, itakuwa ni vigumu. Hivyo ikaja yani ikachukua mambo mengi sana kwa kufikiria na kuchukua maamuzi ya kwenda kule, lakini tulishauriwa na wengine ambao wameshakutaniwa, wameshachukua uraia wa hapa, walituambia eti passport no haiwezi kawazuia nyinyi kuchukua vitambulisho vya hapa kuwa raia hapa, na sio kila mtu ambaye anaipenda kuwa raia hapa. Kama mimi hapa siwezi nikachukua uraia hapa kwa sababu naipenda Afrika yetu, naipenda nchi yangu Kongo. So nikifanikisha kimaisha naweza nikarudi, naweza nikaenda fanya hata miezi 6 tena narudi hapa, hivyo ni vizuri. Lakini kuchukua uraia wa hapa so inachukua mambo mengi, kwa sababu ukishakuwa raia wa hapa kuna vitu vingi ambavyo tunavyovisikia, utakuwa mlese, mara kifungo ni tofauti na wewe ambaye hayakuwa raia wa hapa, inakuwa tofauti.
Ukapiga jina.
So hivyo ndo maana nilienda chukua hiyo, lakini travel document ninayo ndani, green card ninayo ndani, ambavyo vinaniruhusu kwenda nchi za Afrika.
Nashukuru sana kwa maelezo yako. Kwa wasio kujua wewe ni nani, majina yako, unatokea wapi na mpaka sasa hivi uko wapi?
So kwa ambaye anayenijua, naitwa kwa jina la Juma Mbuto, naishi hapa Missouri, natokea Afrika, nchi ya Tanzania, lakini mimi ni Mkongo wa baba na mama, tena Mbembe, ila kiupande wangu wajomba zangu ni wa Zoba. Ya hiyo siwezi nikaficha, ila mimi ni Mkongo wa baba na mama. Ya, ila nimetokea Tanzania, Nyarugusu.
Okay, nashukuru sana kwa muda wako. Najua wewe ni kijana, ningependa, na hii ni TV ya kijana au sio? Ningependa utoe ushauri kwa vijana wenzako wa ulimwenguni kote, tukianzia Kansas City, state za nje, Canada na duniani kwa ujumla. Ushauri gani unaweza kuwapa vijana wa sasa hivi?
So kwa ushauri ambao naweza nikatoa, vijana tuwe makini, kwa sababu vijana wengi tumekuja kupotea. Natolea kwa mfano kwa sisi ambao tunaishi huku Marekani, kwa sababu vijana wengi kweli tumekuja kupotea, ila wengi kweli tuna wengi wanatumika na kuna baadhi ambao hawatumiki. Lakini kitu ambacho naweza nikashauria ni kwa watu wote ambao wanaona vijana ambao wale wanaotumia vilevi, wanajua eti kijana ambaye anaitumia kilevi labda ndo ambaye ameathirika nani kisaikolojia zaidi, aidha ni kijana ambaye hana akili sijui nini, kwa sababu unaweza kutumia nani kinywaji, so unaendeleza familia yako, so nani unafanya kazi hiyo. Kweli napenda nikashauria hivyo, kuna watu wasidharau mwingine, kwa sababu ukimwona anatumia kitu fulani labda ndo mdharau, na tuzidi kuwa kimoja na tusisahau ambapo tulipotoka. Tuwe na akili, tujijue hapo, kwa sababu sisi ni wageni. Tujitambue sisi ni wageni, na naweza nikashauria tufanikishe mambo ambayo tuliyafuata, tusijisahau.
Okay.
Yeah.
So una familia?
So na familia,
Una watoto wangapi?
watoto ni wengi tu.
Wangapi? Ambia mashabiki wa Amisi Hassani TV.
Siwezi nikasema ni wangapi kwa sababu ni wengi tu ambao tuliwaacha Afrika na baadhi ya
So, una familia, unaishije sasa hivi?
Mimi hapa Amerika niliacha wazazi Afrika, niliacha mama, baba, wadogo zangu. Mimi mbele yangu kuna mwanamke, mimi mbele yangu hakuna mwanaume. Yes, niliacha familia yote Afrika.
So, Sasa hapa unaishije? Hauna familia, unaishije?
I don't have family here, bro. Hapa niko naishi peke yangu.
Okay.
Yes.
So nadhani uko kijana, right? So una mahusiano, relationship ya girlfriend na boyfriend?
Yes.
So unaweza ukashare na sisi nani mpenzi wako?
I'm in a relationship, bro. Bro, kuhusu mambo ya relationship unajua mimi sijaoa. Yes, sijaoa. Na ni kusema kwamba I wish siku moja niitwe mume wa mtu na mke wangu aitwe mke wa mtu.
Okay.
So ukiniuliza niseme jina ya mpenzi wangu hapo siwezi nikaliongelea.
So okay, hapo hapo kuna stories zilipitikaga pale nyuma.
Okay.
Ulikuwa ni kijana ambaye unakula kuku za watu sana.
Okay.
Unaweza ukazungumzia hicho swala?
Unajua mimi ni Mbembe, sawa? Na Mbembe tuzungumzie kuhusu kabila la Wabembe. Bro, wewe sio mgeni. Depuis nifike hapa Marekani, mwanamke ambaye nimekuwa naye mu relationship na ikavuma ulimwenguni kote ni yule ambaye wanamuita Kanyaombe. Basori kwa sababu Aisha kuwa mke wa mtu.
Yeah, it's okay, ni historia ndio.
Yeah. Na hapo ndo kulitokea ile hali Donat anajitambulisha kwa wanawake wengi hivi na hivi. No. Mimi sina hiyo hali bro. Kanya aliolewa, sawa? Haitosababisha mimi nisipendane na wanawake wengine. Unasikia ndugu eh?
Okay, kwa hiyo
Kwa hiyo mimi hizo habari ambazo eti Donat sijui kuku nini na nini ni habari za watu. Niko serious. Mama yangu mwenyewe kwa Afrika kwa mke wangu kitandani hivi. Hizo ni habari za watu bro. Yeah.
Okay, labda una kitu cha kujazia.
Yeah, ni kusema kwamba ni mwingine ambaye amekiongelea na mimi ndo Donat ambao wanamuongelea. Kwa hiyo waachane na zile habari. Kesho nikioa zile habari wataziacha. Yeah. Kwa hiyo mimi sijakuwa na ile hali nafika kwa mtu nipe kuku naona. I can't do that bro. Mimi siwezi nikafanya vile. Ili zile ni habari za watu. Yeah.
Okay, kaka Donat na kaka Juma Mbuto, nashukuru sana. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Amisi Hassani TV, kaka Mbuto.
So naweza nikawapatia neno la mwisho wazidi kujali na wazidi kupongeza kwa sababu hicho ambacho unachofanya sio kitu cha chini wala sio kitu cha kudharau, ni kitu ambacho wewe unakachojitolea, na kwa sasa wewe ni vijana, ni ambacho naweza nikawashauria tu support na tuzidi kusupport zaidi TV yako.
Okay, nashukuru sana. Okay, it was a good time to see you guys. So, nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Thanks man.
Tutakutana tena ku Valentine Day
Thanks.
Yeah.
over there.
Okay.
Isho boy Mr. Sun Bin Tigo Alubochuna Nyakero Ndalo MMMCS Maroboto.
Yeah.
Nilikuwa na Donat na Juma Mbuto. See you, usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.
Yeah.
Nawapenda sana.
Okay.